Kwa miaka ya hivi karibuni, zao la korosho limekuwa ni zao kuu la biashara katika mikoa ya pwani ya kusini ya Lindi, Mtwara na mkoa wa Pwani na baadhi ya sehemu katika mkoa wa Ruvuma. Hali hii imesababisha serikali kuwekeza nguvu kubwa kwa zao hili na hata kulifanya sawa na dhahabu ya kijani, kutokana na namna ambavyo zao hili limeweza kuinua kipato cha wananchi katika mikoa hiyo. Dr. Mary Mwanjelwa ni naibu waziri wa kilimo, ametembelea wakulima wa zao la korosho mikoa ya Lindi na Mtwara na kusikiliza kilio cha wakulima wa zao hilo. Hawa hapa ni baadhi tu ya wakulima wa Liwale mkoani Lindi, wanapaza sauti zao mbele ya naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa.
Tena mimi nashukuru kwamba moyo wetu ulikuwa mmoja wa kuja kunisaidia kuangalia angalia homa inakuwa kwaje. Mpaka wakaja jamaa wanaliendelea watafiti hao. Tulikuwa nao tena huyu mzee na huyu mtaalamu daktari yule.
Shamba lina ukubwa gani?
Mimi shamba langu lina eka 24. Sasa ninavyoathirika huku maana yake siwezi kujua mpaka sasa tutakuwa na eka gani, kwa sababu hiyo homa inakwenda tu. Pale panadadia kwa kuna wengine wanakauka.
Baba wewe.
Miche iko 52 iliyoathirika. Mategemeo ya kilimo cha mkorosho kwamba nizalishe korosho nipate fedha niweze kujenga majumba bora, maana wilaya ya Liwale mjini nina viwanja vinne. Kwa maana nilikuwa huku ndio niko shamba, nipate pesa kuniende kule nikajenge. Na vinginevyo maana nasomesha, natakiwa watoto wale wapate elimu, wafanane na watu wengine. Sio kama mimi tena, maana mimi tayari nishakuwa duni kwenye elimu.
Tunachoomba tuwete madawa, kwa sababu kila mmoja kula kwetu ni mikorosho. Tukivuna hii mikorosho tunapata hela, tunanunua chakula, tunasomesha vizuri wanafunzi. Unaelewa? Sasa wanafunzi wanaporudi shuleni mikorosho imeathirika kama hivi, wanaporudi kule wanarudi na njaa. Hata sisi wazazi tunashindwa kuwapatia chakula wale watoto, kwa sababu unalingana tunapatia kwa njia ya mikorosho.
Hapa naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa anatoa agizo kwa watafiti wa zao la korosho wa kituo cha utafiti cha Naliendele mkoani Mtwara.
Haya maagizo ninayoyatoa yachukuliwe na yafanyiwe kazi. Kwanza, ilikuwaje mpaka tatizo hili limejitokeza kama watafiti? Lakini pili, tatizo hili litachukua muda gani ili ufumbuzi wa kina na wa kudumu uweze kufanyika? Korosho ni kijani, ni dhahabu ya kijani.
Aidha, Dr. Mary Mwanjelwa ametoa mwezi mmoja tu kwa mrajisi wa vyama vya ushirika nchini kuhakikisha pembejeo ya salfa imewafikia wakulima kwa wakati.
Wa vyama vya ushirika na hata iwe bodi ya korosho kuhakikisha salfa na viuatilifu vimefika kwa wakulima ndani ya wiki 4 kuanzia sasa. Hatuwezi kukubali mkulima huyu wa zao la korosho apigwe danadana. Hatuwezi kukubali.
Dr. Mary Mwanjelwa amekuwa katika ziara katika mikoa inayozalisha korosho kwa wingi nchini ili kutoa hamasa na kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya wakulima wa zao hilo. Taarifa ya mwandishi wetu aliyoko katika ziara ya naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa imesoma kwako hapa studio nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.